Katika kaunti ya Bomet wanawasaka walinzi wa shirika la KK Security waliompiga kijana mmoja hadi kumuua kwa madai ya wizi wa majani chai katika kampuni ya Unilever. Martin Kosgei anatuarifu zaidi.
Ni mazishi ya mwenda zake Robert Korir iliyofanyika katika maeneo ya Konoin, kaunti ya Bomet. Kijana huyu anadaiwa kupata kichapo cha mbwa na walinzi wa kampuni ya KK Security iliyopewa jukumu ya kuilinda mali ya Unilever.
Kijana huyu alipigwa wakitumia kijiti ama vijiti ambavyo vinaitwa satin hood katika lugha ya Ung'eng'e, na kijana huyu alipigwa mpaka akafa.
Ni tukio lililowashangaza wakazi hapa, kwani wanadai kampuni za Unilever imeanza migogoro za hapa na pale eneo hilo.
Hii ni wakati ngumu sana kwetu, kwa sababu huyu kijana hakuwa na hatia yoyote. Hata kama angekuwa na hatia angefungwa na apelekwe kotini kama watu wengine vile sheria inasema. Lakini vile watu walifanya, kuna watu ambao wanaitwa KK ambao wameajiriwa na watu wa kampuni Unilever na wanaendelea kufanya kazi kwa njia yao peke yao bila hata kufuata sheria ya nchi. Tunaona kwamba Unilever kama wanataka tuishi pamoja vile tumeishi kwa miaka yote, waendelee kutuheshimu kwa sababu hata ardhi yenye wanakalia ni yetu, ni ardhi ya mababu zetu. Watu walifukuzwa alafu wakae hapo.
Wawakilishi wa wadi wakimtaka waziri wa usalama wa ndani kuingilia kati.
Atembelee sehemu hii ndiposa yeye mwenyewe apata habari ambazo zimefanyika hapa katika hii kampuni ajulikanayo kama Unilever. Watu wengi wamepoteza maisha, lakini kwa hayo yote tuwashukuru polisi kwa sababu walichukua hatua haraka. Kwa hivyo tunaunga mkono polisi wetu kwa sababu walifanya kazi mzuri na tunatarajia wafanye kazi mzuri, na pia tuwasema kwamba wale ambao wanahusika na mambo haya yote, kitendo hiki, kitendo cha kinyama, washikwe na waweke mbaroni.
Mwenyekiti wa shirika la haki za kibinadamu Alphonse Mugeni ameitaka kampuni ya Unilever kuwajibika katika mauti ya kijana huyo. Martin Kosgei, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.